Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipowashukuru waandaaji wa hili shindano, maana pasipo wao tusingekuwa hapa leo na tunaongelea kitu kama hiki. Mashindano, kuna huwezi kusema kwamba ulikuwa umejiandaa au hujajiandaa, lakini kikubwa ni bidii. Bidii yetu mmeiona na bidii yetu ndio imetufikisha hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ushindi, tunashukuru wote walioweza kutusapoti kwa namna moja au nyingine. Basi kwetu ni furaha.
Mmejipangaje sasa baada ya ushindi huu sasa na zawadi kwa wachezaji kuelekea katika inshallah majaliwa ya Allah, Mungu akitufikisha tena huko, mtakuwa na kikosi hiki hiki ambacho kwa msimu huu kimechukua ubingwa?
Kwa kweli kwa maajabu waliowafanya hawa wachezaji wetu hatuna haja ya kubadili. Na kwa zawadi ambazo tulikuwa tumewaahidi tunatimiza, hatuna shaka. Hatuna shaka na tutatimiza. Lakini kwanza na ile hela tumegawa kwa sababu tulichokuwa sisi tunataka ni furaha. Hatukuwa na tunahitaji labda tumebezi kwenye na labda kwenye hela wala nini, kwa sababu tulichokuwa tunakitafuta ni furaha na ushindi. Unajua haya mashindano pia yanakusababisha unakuwa unachangamka kidogo, sio unafanya tu kazi kila siku, lakini walau inakupa energy nyingine ya kukutana na watu wengine. Yes.
Tajiri, kuna party tutegemee? Kwa vijana, cheko lako.
Mtapata vijana. Ipo.
Jiandae waandishi kushiriki hiyo party kwa
Na niseme tu ushindi pamoja na Nyambakawe kuchukua ubingwa, lakini asilimia kubwa sana amechangia nyinyi waandishi wa habari, maana mmetupa support, mmeisemea, mmeichukua kama timu yenu, na kwa kweli hii timu mtakwemo.
Ushindi huu katika mashindano haya yaliyomalizika hivi karibuni, ukiwa kama mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA, umeona vipaji, wito wako sasa kwa vijana ambao leo hii wameshiriki?
Kitu ambacho nisema kuanzia mwanzo, tulikuwa na kamati yetu ambao walikuwa wanachagua wachezaji katika haya mashindano. Kwa kuanzia siku ya kwanza mechi, kuna baadhi ya wachezaji walichaguliwa na mpaka dakika hii. Kwa hiyo muda si mrefu orodha itatoka wachezaji ambao itaunda wachezaji bora ambao itaunda katika haya mashindano yaliyofanyika. Kwa hiyo tutawakaribisha nyinyi waandishi wa habari, mtasomea majina na tutatengeneza timu ya mkoa mzuri tu na nyinyi mtafurahi.